Je, unaweza kujua Yesu alikuja mara ngapi duniani? Yesu atakuja mara ngapi duniani? Je, unaweza kufahamu Yesu Kristo aliishi kwa muda gani alipokuwa hapa duniani? Lakini je, unafahamu mlolongo Mungu aliyouandaa kuanzia kipindi hicho na hapa ulipo mpaka kufika kile kipindi cha hukumu ya mwisho ya kila mmoja? Sasa naomba utumie muda huu kufuatana pamoja nami ili nikuelekeze ni kwamba Yesu alikuja mara ngapi, Yesu atakuja mara ngapi, Yesu alikaa muda gani akiwa hapa duniani, na ni mlolongo upi Mungu aliyouandaa ili kukufikisha wewe unayenisikiliza kwenye kiti cha hukumu. Ameandaa muda gani? Nini amekiandaa? Kuna hatua zipi zitapitiwa ili kukufikisha kwenye kiti cha hukumu? Lakini pia mwisho wa kipindi hiki utaweza kufahamu ni nani atakayehukumiwa, ni nani atahukumiwa. Utafahamu pia, je, mtu aliyeokoka atahukumiwa? Mtu aliyeokoka atahukumiwa? Kwa hiyo utapata kufahamu. Sasa niseme kitu kimoja. Utaratibu ni huu. Yesu miaka iliyopita, utaratibu ni huu. Yesu alizaliwa duniani kupitia mwanamke ambaye anaitwa Mariamu. Alikuwa ni bikira. Kati ya wanawake wengi ambao walikuwa ni mabikira, lakini Mungu alimchagua mwanamke mmoja ambaye aliitwa Mariamu, ambaye alikuwa ni bikira, akazaliwa Yesu Kristo kwake. Na Yesu Kristo aliishi hapa duniani kama mwanadamu, lakini kama Mungu kwa muda wa miaka 33. Kwa hiyo kipindi hicho Yesu alikuja kwa mara ya kwanza, kwa mara ile aliyotumia namna ya kuzaliwa kutoka kwa mwanamke Mariamu. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza Yesu kuja duniani. Alipozaliwa duniani, na Yesu alipozaliwa katika ulimwengu huu, katika dunia, alikuja, aliishi duniani kwa muda wa miaka 33. Na baada ya Yesu kuishi miaka 33, alifanya kazi nyingi. Aliponya wagonjwa, alitia nguvu waliokuwa na dhaifu, alifufua walio wafu, na alifanya mafundisho mengi na alitoa ahadi nyingi. Lakini baada ya Yesu kufanya kazi hizo zote, alisulubishwa, aliteswa, akafa, na siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka siku ya tatu, akapaa kwenda wapi? Kwenda mbinguni, sio mawinguni. Akapaa kwenda mbinguni. Alivyoenda mbinguni, tunatarajia Yesu Kristo atakuja kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alikuja kama binadamu, kuzaliwa kutoka kwa Mariamu, lakini Yesu Kristo atakuja kwa mara ya pili. Atakapokuja mara ya pili, Yesu Kristo hatafika duniani katika ulimwengu tulionao kuja kuishi na sisi tena. Lakini Yesu Kristo mara ya pili atashuka, ataishia katika mawingu. Biblia inasema ataishia wapi? Ataishia mawinguni. Atakuja na mwaliko mkuu wa malaika watakatifu katika ile wingu. Kwa hiyo Yesu Kristo mara ya pili hatafika duniani, lakini ataishia pale kwenye mawingu. Na pale kwenye mawingu ujio wake ni kwamba hatakuja tu, isipokuwa itasikika parapanda. Parapanda itapigwa. Na Biblia inasema kwamba kufumba na kufumbua, maana yake utajikuta kama ulikuwa ni mtakatifu, utajikuta umebadilishwa ghafla, utajikuta hauko duniani, uko katika nini? Uko katika mawingu pamoja na Yesu Kristo, pamoja na ujio ule wa malaika watakatifu. Kwa hiyo parapanda itapigwa. Ikishapigwa ile parapanda, utakapoisikia kama ni mtakatifu, ghafla mavazi yako utayaacha, yani mavazi yako yataachwa automatically, yani yenyewe tu yatajiacha. Utaveshwa mwili mwingine, sio mwili ulionao, na utabebwa na nguvu ya Mungu mpaka mawinguni malaika walipo na Yesu alipo. Lakini parapanda itakapolia kutakuwa kuna mambo mawili. Parapanda itakapolia, kuna watu waliookoka ambao ni watakatifu watakuwa hawajafa, lakini kuna watu ambao waliokoka ambao ni watakatifu watakuwa wamekufa. Sasa leo hii tunasema kitu kimoja. Kuna peponi, sawa? Kuna neno linaitwa peponi au kuna mahali panaitwa peponi. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba peponi palikuwa ni mahali ambapo watu walio watakatifu wanapokufa roho zao zinakaa hapo kusubiri ile siku ya kupima kazi na kusubiri ile siku ya hukumu. Lakini sana sana tunasema peponi ni mahali ambapo watakatifu roho zao zilikuwa zinakaa baada ya wao kufa, roho zao zinakaa pale kusubiri siku ya parapanda. Amen. Sasa ni kitu kimoja. Peponi kulikuwa na namna mbili. Kuna mahali panaitwa kuzimu.
Kuzimu ndani yake ina sehemu mbili. Ile kuzimu ndani ina pepo, lakini pia ndani ina Sheol. Peponi ni kuzimu, lakini ni mahali ambapo watakatifu roho zao zilikuwa zinakaa pale kusubiri parapanda na kusubiri kupimwa kazi hata kufika siku ya hukumu. Lakini mahali pa pili panaitwa Sheol. Sheol ni kuzimu, lakini ni mahali ambapo roho za watu waovu ambao hawakuwa watakatifu, waliomkataa Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, zilikuwa zinakaa pale kusubiri siku ile ya hukumu. Sawa. Kwa hiyo kuzimu ina sehemu mbili, ina pepo, ina Sheol. Sasa niseme kitu kimoja. Kwa sasa muda tulionao hakuna kitu kinaitwa pepo. Hakuna mahali panaitwa peponi. Kwa sababu baada ya Yesu Kristo kuja akasulubiwa, mnakumbuka ya kwamba alipokuwa ameteswa msalabani, kuna maandiko mengi yamesema. Ikasema kwamba Yesu akashuka kuzimu, akaenda kuchukua funguo za nini? Za mamlaka. Maana yake alipoenda kuchukua funguo za mamlaka, tunasema Yesu alikuwa na mamlaka kule kuzimu, alikuwa na mamlaka duniani, lakini pia anayo mamlaka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba alienda kuzimu akachukua funguo za mamlaka. Alipoenda kuchukua ile mamlaka, tafsiri yake ni kwamba akaondoka na roho za wanadamu ambao walikufa katika Kristo, walikufa wakiwa watakatifu, roho zao zikawekwa mahali pengine ambapo panaitwa mangojeo, ambao kwa tafsiri rahisi tunasema ni kifuani pa Baba Ibrahimu. Kwa hiyo kuanzia pale Yesu aliposhuka kuzimu akaenda kuchukua funguo za mamlaka, ndipo hapo hapo Yesu alichukua pamoja na roho za watu watakatifu waliokufa katika Kristo, akaondoka nazo zikawa mahali ambapo ni pa mangojeo, ambapo tunatemu kama ni kifuani pa Baba Ibrahimu. Kwa hiyo kuanzia pale Yesu aliposhuka kuzimu, maana yake hakukuwa na pepo, ilibaki kuzimu yenye Sheol peke yake. Amen. Kwa hiyo sasa leo mtu akisema alazwe mahali pema peponi, hatuna mahali panapoitwa peponi. Peponi ilishaisha wakati ule Yesu alipoenda pale kuzimu akachukua ile mamlaka. Kwa hiyo kuzimu sasa imebakiwa na Sheol peke yake. Sasa niseme kitu kimoja. Yesu, niseme parapanda itakapolia. Parapanda itakapolia, tunafahamu ya kwamba Yesu atakuwa ameshuka kwenye mawingu na malaika watakuwa wameshuka kwenye mawingu. Ile parapanda utakapoisikia, wale watu ambao walio watakatifu lakini hawajafa bado wako duniani, ghafla kufumba na kufumbua, watajikuta mavazi yao yameachwa na miili yao imebadilishwa, imebadilishwa kuwa ni miili yenye utukufu, na watapaa kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Watajikuta ghafla wako kwenye mawingu pamoja na Yesu Kristo, pamoja na kundi lile la malaika watakatifu wa Mungu. Lakini pia wako waliookoka ambao wenyewe walishakufa tayari, na wenyewe watachukuliwa kutoka kwenye mangojeo, wataveshwa miili mipya, watakuwa kwenye mawingu. Sasa baada ya tukio hilo, maana yake ni kwamba wale waliookoka ambao ni hai wataveshwa miili mipya, watakuwa pale miili mipya, watakuwa pale mawinguni. Lakini pia wale ambao wamekufa lakini wakiwa wameokoka watachukuliwa kutoka kule kwenye mangojeo kifuani pa Baba Ibrahimu, watakuwa pamoja na Yesu Kristo pale kwenye mawingu. Kitakachofuata sasa, kutafuata miaka 7. Miaka 7 hii imegawanywa katikati nusu iliyo sawa, miaka 3 na nusu na miaka 3 na nusu. Miaka 3 na nusu baada ya ile parapanda kupigwa na unyakuo ukakamilika, miaka 3 na nusu itakuwa ni miaka ya kupima kazi. Na kazi hizi watakaopimwa ni wale walionyakuliwa kwa ule unyakuo kwa nguvu ya Mungu, wakaingia katika mawingu pamoja na Yesu Kristo wakiwa pamoja na malaika watakatifu wa Mungu. Miaka 3 na nusu itakuwa ni miaka ya kupima kazi, kwamba ulifanya nini, ulifanya kwa kiwango gani. Amen. Sasa ukishapimwa hiyo kazi yako ndani ya miaka 3 na nusu, ndio kipindi ambacho watu watakuwa wanavalishwa nini? Taji. Kwa hiyo utavalishwa taji kulingana na kazi uliyoifanya ukiwa wapi? Duniani. Na baada ya ile miaka 3 na nusu, mkishapimwa kazi, tukishapimwa kazi na kuvalishwa ile taji, inafuata miaka 3 na nusu mingine ya sherehe kati ya Yesu sisi na mwana kondoo. Sherehe kati ya wale ambao wamekuwa watakatifu, wamepimwa kazi zao, wameveshwa taji. Kwa hiyo ni sherehe kati ya wao na mwana kondoo pale mawinguni, miaka 3 na nusu. Kwa hiyo ukijumlisha inakuwa miaka 7. Miaka 3 na nusu ya kupima kazi na miaka 3 na nusu ya kufanya sherehe pamoja na mwana kondoo pale mawinguni, sio mbinguni, pale mawinguni. Sasa wakati huo miaka 3 na nusu kazi inapimwa pale mawinguni, na wakati huo huo miaka 3 na nusu tunakuwa na sherehe na mwana kondoo. Miaka ile 7 chini kutakuwa na kidumbwendumbwe na kusaga meno. Chini kutakuwa ni kilio na kusaga meno. Ni huo wakati ambapo sasa mpinga Kristo atakuwa amepewa nguvu. Mtu atakuwa hauzi wala kununua, Bila kupigwa ile chapa ya namba 666 ambayo tunasema ni namba ya mpinga Kristo au namba ya mnyama. Hii ndani ya miaka saba, miaka saba ndio wakati wa watu watateswa, ndio kutakuwa na kitu kinaitwa kuokoka kwa damu. Maana yake utajiwa, utaulizwa unampenda Kristo? Ukisema ndio, wanaweza kukuumiza kwa namna yoyote. Wanaweza kukukata mkono, wanaweza kukuchoma mkuki, au wanaweza kukutesa kwa namna yoyote. Alafu then wanakuuliza, je, bado unampenda Kristo? Utasema ndio. Wanakutocha kwa namna nyingine. Watakuuliza, je, unampenda Kristo? Ndio. Watakata mkono, watafanya hivi. Utakuwa unapata maumivu, lakini wakati huo Mungu atakuokoa kwa sababu ya imani yako. Hata kipindi kile kigumu bado utakuwa unamwamini Mungu. Kule tunasema kwamba ndivyo mtu atakapookoka. Kwa nini? Kwa damu. Lakini kwa yule ambayo bado imani yake itakuwa bado sio thabiti, atakapokuwa akiuliza unampenda Kristo? Ndio. Ataumizwa kidogo, atasema namwacha Kristo, namwacha Kristo. Sasa hapo huyo mtu hataokolewa. Kwa hiyo kuna watu ambao walishaokolewa mapema wako mawinguni, lakini kuna wengine ambao wataokolewa kipindi kile ambacho ni kwa kuumizwa, kukatwa viungo, kuchomwa nini na nini na vitu vingine, kupewa adhabu mbalimbali. Sasa niulize swali. Uko tayari kuokoka kwa kukatwa mikono na miguu? Hilo ni swali langu. Uko tayari kuokoka kwa kukatwa mikono na kukatwa miguu, kwa kuchomwa visu, kwa kukatwa viungo vyako? Sasa kama hauko tayari, ni bora ukubali kuokoka leo. Ni bora umkubali Yesu Kristo leo, ambapo Yesu Kristo unampokea bure, bila masharti, bila shida yoyote. Hukati kiungo chochote, wala hakuna maumivu yoyote utakayoyapata, hakuna gharama yoyote itakayokugharimu. Kama umeshindwa kumpokea Yesu Kristo leo, utaweza kumpokea Yesu kipindi hicho cha kuokoka kwa damu? Hutaweza. Wito wangu na ushauri wangu, mpokee Yesu Kristo leo. Sasa basi, ndani ya miaka hiyo 7 ni mpinga Kristo atapewa nguvu. Sasa kitakachofuata baada ya hapo sasa, Yesu pamoja na malaika pamoja na wote ambao walikuwa wamekuwa pale mawinguni. Maana yake inamaanisha nini sasa? Yesu pamoja na malaika pamoja na wale watakatifu ambao walikufa wakawa kwenye kifua cha Baba Ibrahimu, pamoja na wale watakatifu ambao parapanda ililia wakiwa wako hai wakanyakuliwa, pamoja na wale ambao parapanda ilipolia walikosa kunyakuliwa lakini waliokoka kwa damu. Sawa eh? Sasa ikiisha ile miaka 7 tutashuka mawinguni kutawala na Yesu miaka 1000. Sasa ndani ya hiyo miaka 1000 utakaposhuka kutawala, mpinga Kristo hatakuwa na nguvu, wachawi hawana nguvu, wala mtu yoyote muovu hatakuwa na nguvu. Watakuwa kama misukule, watakuwa kama mazezeta. Sisi tuliotoka kwenye mawingu pale tutatawala na Yesu Kristo duniani kwa miaka 1000. Mpinga Kristo hana nguvu wala hatakuwa na kitu kingine chochote. Ni Yesu Kristo ndiye atakayekuwa mfalme na ndiye atakayekuwa mtawala. Wakati huo miaka 7 mpinga Kristo ndiye alikuwa mfalme na ndio mtawala. Lakini ndani ya miaka 1000 sisi tutakuwa tunatawala pale. Lakini niseme kitu kimoja. Kipindi kile cha miaka 7 na kipindi hiki cha miaka 1000, kuna wale ambao walikuwa ni wafanya dhambi walikufa, ambao walikuwa kule Sheol kuzimu. Wao watakuwa bado wako kule kule kuzimu. Si unanielewa? Bado watakuwa wako wapi? Bado watakuwa wako kuzimu. Sasa ikishatimia ile miaka 1000 ya utawala wa sisi na Yesu Kristo hapa duniani, tutanyakuliwa kwenda mbinguni sasa, ambako Baba yetu aliko, sio mawinguni, mbinguni ambako Mungu aliko kwenye kiti cha enzi. Pale tunaenda kwenye hukumu ya mwisho. Pale aliyeokoka, asiyeokoka, aliyevishwa taji, asiyevishwa taji atahukumiwa. Nitakwambia ni kwa nini. Kabla ya hapo, tunasema ya kwamba kipindi cha miaka 7 na kipindi cha miaka 1000, wale waliokufa katika dhambi hawatakuwepo katika ulimwengu huu. Sasa miaka 1000 itakapoisha, watafufuliwa wale walioko Sheol, watafufuliwa, wataungana pamoja na sisi. Maanake waliokufa katika dhambi miaka 7 ile hawatakuwepo, miaka 1000 hawatakuwepo, lakini wataondolewa kule Sheol, wataunganishwa pamoja na sisi, alafu tutaenda wapi? Kwenye kiti cha enzi. Sasa pale tutahukumiwa wote, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu wa haki na Mungu anahukumu kwa haki. Kwa hiyo kila mmoja inatakiwa ionekane haki yake iko wapi. Kwa hiyo hata kama umeveshwa taji, Mungu atakuhukumu, kwa sababu hukumu sio lazima upewe adhabu, sio lazima upewe adhabu. Hukumu tafsiri yake ni kwamba kuingizwa katika mjadala au kuingizwa katika kukaguliwa, kuchekiwa kwamba je, unastahili? Kwa hiyo hukumu ni ile namna ya kuangalia unastahili au haustahili.
Kwa hiyo kama unastahili utapita, na kama hustahili hautapita kwenye ile hautapita kuingia katika mkono wa kuume wa Mungu Baba ambayo Mungu ametuandalia kufanya makao pamoja naye milele. Kwa hiyo mtu uliokoka utahukumiwa, na ukishahukumiwa ikionekana una haki ile kabisa, utapita kwenda kukaa na Mungu Baba miaka yote milele na milele na milele na milele. Na ukionekana hauna haki utaenda kuzimu milele na milele. Kwa hiyo, kwa maana hii sasa hakuna mtu atakayeepuka hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu iko designed. Hukumu ya Mungu iko designed na iko imeandaliwa. Mungu ameweka formalities, ameweka mfumo wake, ameweka mifumo yake kwamba ni lazima mtu azaliwe na mwanamke. Akishazaliwa na mwanamke ni lazima aishi duniani. Akishaisha duniani ni lazima, akiishi duniani ni lazima afe. Akisha kufa italia parapanda. Ndio utaratibu huo. Italia parapanda. Parapanda itamkuta amekufa au itamkuta yuko hai, lakini lazima ilie nini? Parapanda. Kama ikimkuta amekufa, atafufuliwa akiwa amekufa na atakuwa hai. Na kama ikimkuta akiwa amekufa, amepelekwa kwenye kifua cha Baba Ibrahimu, parapanda ikishalia atatolewa kwenye kifua cha Baba Ibrahimu akiwa yuko hai. Na baada ya hapo sharti ni kupima kazi kwa walio watakatifu, lakini sharti kupata adhabu na mateso kwa aliye mwenye dhambi. Baada ya hapo itakuwa ni kutawala miaka 1000. Ndio utaratibu wa Mungu, ni kutawala miaka 1000 kwa yule aliye mtakatifu. Lakini miaka 1000 hiyo hiyo ni sharti yule aliyefanya dhambi apate shida na taabu, awe kama zezeta, awe kama ni mtu asiye na akili akiwa katika ulimwengu, kwa sababu sio muda wake wa utawala. Lakini ni sharti baada ya miaka 1000 wote tuende kwenye kiti cha enzi, tuingie katika hukumu. Sasa ndugu yangu, niseme kitu kimoja. Watu wanasema baada ya kifo ni hukumu, sawa eh? Na ndio Biblia inavyosema baada ya kifo ni hukumu. Lakini kuna watu kwa akili mbovu, kwa akili ya kutokuelewa ule ufahamu, yaani tunasema watu waliofungwa ufahamu, watu ambao hawajielewi, wanasema kwamba nitaokoka baada ya kufa. Hakuna kuokoka baada ya kufa. There is no such a salvation. Hakuna wokovu wa namna hiyo. Hakuna mtu anayeokoka baada ya kufa. Hakuna mtu anayeokoka baada ya kufa. Nimekuambia hapa, mtu ukifa ukiwa mtakatifu unaenda kifuani kwa Baba Ibrahimu. Ukifa ukiwa una dhambi, parapanda ikakukuta, maana yake hutahusika kwenye miaka 7 wala miaka 1000. Kwa hiyo mtu akifa kwenye dhambi ana hesabu, anasubiri siku ya hukumu moja kwa moja. Lakini mtu akifa katika hali ya utakatifu atakaa kifuani pa Baba Ibrahimu. Angalau mwenye unafuu ni mtu ambaye parapanda itapigwa ikamkuta akiwa hai, weidha hajaokoka au ameokoka. Sasa kama hujaokoka ni angalau afadhali parapanda ipigwe ikukute hujaokoka lakini uko hai. Lakini je, utahimili mapigo? Utahimili maumivu? Watakukata mkono, watakuchoma, watakufanya kila wanaloweza lenye kukutia maumivu na kukuuliza, je, bado unamtaka Kristo? Sasa hapo inahitaji moyo wa tofauti. Sasa ndugu yangu, kabla huko hujafika, ni bora umkubali Yesu Kristo leo. Sasa mlolongo huu wote niliokutajia, wapi unaweza kupenya? Yaani wewe ndio uniambie sasa, ni wewe ndio unasema. Niambie Bwana Dinu Zeno, hapa mimi naweza nikapenya. Yaani wakati wa parapanda huu mimi naweza nikapenya. Wakati huu wa unyakuo mimi naweza nikapenya. Wakati wa kupima kazi naweza nikapenya. Niambie mahali gani unaweza ukapenya hapa, ni wapi? Ukifa ukiwa na dhambi moja kwa moja kuzimu, hata parapanda hutaisikia. Lakini ukifa ukiwa mtakatifu, parapanda utaisikia na utakutana na Yesu mawinguni, utapimwa kazi na mambo yote yataendelea, yatakaa vizuri. Nikushauri, mpokee Yesu Kristo leo. Na huwezi kuniingiza kwenye ibada zozote, tuombe ibada za wafu, siwezi kuingia kwenye hizo ibada. Mungu alishamaliza mfumo wake haraka na mapema mno. Amen. Mkubali Mungu leo kabla siku hazijafika siku mbaya. Mungu akubariki. Kama una maswali niulize hapa chini, na kama una ushauri unaweza kushauriana na mimi kupitia hizi comment hapa chini. Mungu akubariki, twende pamoja. Amen.